Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko vizuri kabisa. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon na moja kwa moja niko katika uwanja wa Ukonga ambao uko katikati kabisa ya gereza la Ukonga ambalo liko hapa jijini Dar es Salaam. Na hapa lengo kubwa tumewafuata wajelajela TanzaniaPrisons ambao wanafanya mazoezi ya mwisho mwisho kabisa ikiwa ni kuelekea mchezo wa NBCPremierLeague ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho majira ya saa 1 za usiku, na nakutana na kocha Ally Suleiman Omari maarufu kama kocha Haris ambaye yeye ni kocha wa magolikipa. Tutazungumza naye mawili matatu tuweze kuangazia namna ambavyo wajelajela TanzaniaPrisons walivyoanza msimu huu wa mwaka 2021 2022 mpaka sasa TanzaniaPrisons wako mkiani kwenye jedwali ama msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Coach Haris, habari yako?
Nzuri tu.
Uko sawa sawa?
Niko sawa.
Bana, tumewatembelea hapa TanzaniaPrisons. Vipi hali ya magolikipa wako mpaka sasa, unaonaje kuelekea mechi hapo kesho dhidi ya mnyama Simba?
Magolikipa wangu wako vizuri sana. Kwa training iliyofanya tangu mechi ya kwanza tunaanza ligi msimu huu mpaka sasa hivi wako vizuri, nashukuru Mungu. Hakuna alipata injury tu kipa yetu namba 1, lakini karudi kwenye form. Doctor nashukuru Mungu kamshughulikia vya kutosha, karudi kwenye form.
Na pengine kuelekea mechi ya kesho, kama alikuwa na injury, fitness level yake unadhani itakuwa sawa sawa kulilinda lango la TanzaniaPrisons kuelekea mechi hii dhidi ya Simba ambaye kusema ukweli mnakwenda kukutana naye akiwa hana mwendelezo mzuri wa matokeo?
Kwanza tunaheshimu Simba. Simba tunaheshimu. La pili, kipa wangu kwa fitness ambayo amefanya wiki yote zaidi ya mnyama iko vizuri, nimewapanga watu wawili wa kutosha na wakabili mnyama waje. Zidi ya kuwa kuna heshima, sidhani kama tuna heshima anaweza akaja kapata matokeo amna. Kipango amejipanga kukabiliana na matokeo yote pale golini, ambapo mpira wote unaokuja ni kaida yake ni kusave au kudaka, ni kuisaidia timu ambayo ipate matokeo.
Na coach, msimu huu wa mwaka 2021 22 mpaka sasa, magolikipa wako ama safu yako kwenye eneo ambalo unafanya kazi, goalkeeping area ya kwako imeruhusu mabao 18 na ni miongoni mwa timu ambazo kusema kweli mmeruhusu mabao mengi sana. Unadhani shida ni nini hasa kiufundi kwa upande wa vijana wako?
Ni mpira. Mpira una matokeo mengi. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na draw. Lazima kukubaliana nayo kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, si mchezo wa kujificha. Kwa hiyo nahisi ni mipango tu ambayo mwalimu anafundisha, isipokuwa matokeo mistake midogo ndogo na matokeo yanafungwa, lakini timu yetu ni nzuri, beki zetu ni nzuri, kipa yetu ni wazuri, lakini inakuja ni mistake tu ndogo ndogo, ukikosea unafungwa.
Ukijaribu kuwatazama vinara wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, Young Africa ambao wanashika nafasi ya pili, Simba Sports Club, lakini pia Mbeya City na Azam FC. Ukijaribu kutazama wao hawajaruhusu mabao mengi sana. Unadhani makocha wao wana ubora kuliko wewe?
Hamna. Mimi na ubora zaidi kuliko wao, isipokuwa ni upepo tu wa timu. Timu yoyote upepo kama huu unakuwa unakumba. Unaweza kana mimi ni bora au yeye ni bora, lakini sasa inawezekana hata kipa wa timu hizo Yanga, Simba wanafungwa magoli vile vile. Lakini upepo tu wa timu, unapokumba upepo huu unapoitokea wewe kubaliana nao, isipokuwa upambane, tuwe pamoja, tuisaidie timu, tuscore. Lengo letu sisi ni kufika mbali zaidi, tuchukue ubingwa ligi kuu Tanzania bara hii NBC, lakini hata hivyo kufanya mambo makubwa sana katika timu yetu ya TanzaniaPrisons.
Na msimu uliopita mlikuwepo na Jeremia Kisubi akiwa miongoni mwa magolikipa ambao alionyesha uwezo mkubwa sana na mpaka akaonekana na akasajiliwa na ambao walitoa ubingwa kwa msimu uliopita Simba Sports Club. Wewe kama kocha wa magolikipa unaamini kwamba kuondoka kwa Jeremia Kisubi pengine kwa namna moja ama nyingine kumechangia kushusha ile namna ambavyo mlikuwa mnaweza kumaintain clean sheet na kupunguza idadi ya mabao ambayo mnaruhusu?
Jeremia Kisubi, kwanza nataka kuambia mimi ndo kocha yake ambaye mimi ndo nilikuwa nikimtrain mpaka akanunuliwa timu ya Tanzania, timu ya Simba. Kwa hiyo hata wao waliokuja na mimi ndo mwalimu wao na mimi ndo no train na wao ndo wanaokaa golini. Kwa hiyo kuondoka kwa Jeremia Kisubi si kwa ndo tupoteze mechi, hamna. Kipa aliokuja ni wazuri, isipokuwa ni upepo tu, kama nilivyokuambia ni upepo tu, wanajitahidi kati ya uwezo wao na wa train vizuri, position nzuri, isipokuwa ukitufanya mistake unafungwa goli.
Kwa hiyo mimi ninachohisi kwa kipa wangu wako vizuri. Wako vizuri sana na wanaweza kuisaidia timu.
Ukijaribu kutazama Simba pale wana Aishi Manula, wana Beno Kakolanya, wana Ali Salim. Ukiwaangalia wale magolikipa, ukiwatazama magolikipa wako, unaona mzani uko sawa?
Ndio. Sawa sawa. Wale makipa na wetu sisi makipa. Kwetu sisi kuna Benditi, kuna kipa mmoja tumemwongezea kutoka Taifa ya Ng'ombe, kutoka Zanzibar anaitwa Hussein. Ni wazuri tu tena kama wao. Isipokuwa wao wamechezea timu kubwa kwa vile ina shabiki wengi, lakini timu yetu sisi ni timu kubwa vile vile, isipokuwa upenzi wa shabiki tu ni kidogo, lakini wakipa wao na kipa wetu sisi ndo wao wao, na wao wao ndo wanachaguliwa timu ya taifa, na wao wanacheza ligi kuu ya Tanzania, ndo wao wao kipa. Uwezo mmoja.
Na coach, mara kadhaa wanasema unaweza ukazaliwa nyanda na ukachezeshwa beki. Kwa uzoefu wako, umekuwepo TanzaniaPrisons kwa muda mrefu, umefundisha soka kwa muda mrefu na experience kubwa na mpira wa Tanzania. Unadhani ni ipi kazi rahisi, kuwa na golikipa ambaye pengine kuanzia chini amekuwa na kipaji hicho, ama kuwa na golikipa ambaye labda alibadilishwa na baadaye akaja kufanya vizuri? Ni yupi ambaye una enjoy zaidi ama inakuwa kazi yako inakuwa rahisi kumtengeneza na kumfikisha juu kabisa?
Kuanzia chini. Kuanzia chini ambayo katokelea mwandalizi wa kucheza goalkeeping mpaka kufikia juu. Si kwa kuanzia katikati hapa nini inakuwa analeta mashaka kidogo, hata position yake inakuwa si nzuri. Lakini kipa anapoanzia chini zaidi inakuwa ni rahisi sana kumfahamisha na position yake na nini, kila kitu kinakuwa kiko sawa zaidi.
Ni zoezi lipi ambalo ukilitumia labda kwa muda wa wiki moja au mwezi hivi unaona kabisa yes, huyu golikipa amekuiva, na kama usipolifanya unaona golikipa anaweza akaperform chini ya kiwango?
La kwanza position. Lazima kipa wangu ajue position. Mpira uko wapi, mimi nataka nikae wapi, mpira unaenda wapi, na mimi nataka nicheze na maeneo, niende nisogee. La pili ni cross. Lazima hakikishe kipa wangu anacheza cross kwa sababu mipira magoli mengi sasa hivi anatumia ni pembeni. La tatu kusave. Lazima kipa wangu asiogope mpira, a catching yake iwe nzuri. Yaani akifika akiwini vitu vyapo anakuwa kipa bora zaidi.
Na unapenda kufanya kazi na golikipa wa aina gani? Yule ambaye wanasema yuko comfortable, anafurahia kucheza mpira mguuni kwa maana ya kuanza na madefender wake, au golikipa ambaye yeye ana sifa ya kutumia mikono zaidi kwa maana achukue na mkono aanze mbali, au yule ambaye ana uwezo kucheza na mguu kuanzia chini?
Napenda kipa ambaye anaweza kuchezea mpira. Yaani anaweza kurejeshewa, kucheza, kusogeza timu. Yule nampenda zaidi, ambaye anajiamini, anajenga confidence zaidi katika eneo lake la goli. Kwa sababu kuna kipa ambaye yule akidaka tu hawezi kurejeshwa mpira kwa miguu wao, unakuwa si kipa mzuri. Kipa mzuri ambaye yule ambaye anaweza kusaidia timu, kwa sababu timu sometimes inakuwa inaanza kudefend, yeye anatakiwa aitulize. Kwa sababu kipa yeye ndio muhimu ile wa kila kitu. Huwezi kuwa timu nzuri kwa kipa mbovu hata siku moja, hamna. Hiyo itakuwa si timu. Bila kipa mzuri timu ndio inakuwa bora zaidi.
Na una lipi sasa la kuambia mashabiki wa TanzaniaPrisons ambao wanaamini timu yao kama inaruhusu mabao mengi hivi na kama matumaini yanaanza kufifia, wanahisi kama kuna dalili za kushuka daraja hivi kutokana na magoli mengi mnayoruhusu?
TanzaniaPrisons haiwezi kushuka daraja. Tumejipanga ya kutosha na tunaipambania timu. Timu haiwezi kushuka daraja. Sisi tunapata kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne. Sisi tunaweza kuipata. Timu yetu ni nzuri sana. Isipokuwa ti mistake ndogo ndogo. Uongozi ushakaa, tushajipanga, wachezaji washakaa, washajipanga. Naamini timu yetu itafanya vizuri zaidi.
Sawa, huyo ni coach Suleiman Omari ambaye tumezungumza. Sawa, huyo ni coach Suleiman Mrisho ambaye tumezungumza naye hapa kutoka uwanja wa Ukonga, Dar es Salaam, akitueleza mambo mengi kuhusiana na safu yake ya goalkeeping, juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya wajelajela wazee wa pira gwaride, akieleza mengi kweli kweli. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, na hii ni Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Champion Boy Albert Mringo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown.
Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.